Hakuna maono yanayofanana. Hayapo. Huwezi kusema wewe ni prophet ukaja kuhubiri kitu kile kile ambacho umekikuta. Hapana, mimi nimeitwa kuunganisha watu, sijaitwa kutenganisha watu. Sasa ili wanione na mimi ni muokovu, inabidi niwe against na baadhi ya madhehebu, ni watukane wa Katoliki, ni watukane wa Luteri, nitukane wa Sabato, nitukane Muslim, hapana, sio wito wangu mimi. Wito wangu mimi ni kuunganisha watu, yani love, ni upendo, ndio wito wa IPM. Aliniambia hivi Yesu wakati ananitokea, ananiambia nimekuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao kwao nakutuma. Hilo neno lake la kwanza, niko ndani ya msikiti. La kwanza nimesema Allahu Akbaru, nimeshika mikono, niko kibla. Wallahi wa billahi watu wallahi. Ambia nimekuokoa na watu wako na watu wa mataifa. Statement mbili hizo. Kwanza nimekuokoa na watu wako, ndugu zako wa dini yako, na watu wa mataifa wasioiamini Injili ambao kwao nakutuma. Ukahubiri Injili ya upendo, ukawaeleze nini kilichofanyika on the cross. Hapo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu katika huo wito, kwa sababu mimi nawajua Waislamu wengi ambao wametoka kwenye Uislamu wamekuja kwenye Ukristo. Ili upendwe na upigiwe makofi, inabidi ukitoka kwenye Uislamu ukija kwenye Ukristo uwatukane, uwakashifu, uwabeze, wana majini yao, wae so dini ile, masheta. Sasa ndo unapokewa vizuri, ndo unapokewa vizuri. Lakini yeye ananiambia nimekuokoa na watu wako na watu ambao kwao nakutuma. Sasa unawezaje kutumwa kwa mtu afu mtukane? Sasa kwa kuto watukana Waislamu, wachungaji wenzangu wanasema no, huyu ni mwenzao bado. Sababu ya kwamba ni mwenzao, mshaniona kwenye msikiti wote na sujudu? Hapana. Nimewahi kumtukana Yesu kwenye mahubiri yangu au kumdharau au kumshusha? Hapana. Sasa ni nini? Akiongelea mambo ya Uislamu anaongelea kwa amani, kama anaonekana anayapenda. Kwa hiyo dini zimekuja tuchukiane au dini zimekuja tupendane? Yesu ni wa upendo, anakumbatia malaya. Imagine kahaba, miguu yake anakubali inabusiwa na kahaba. Jesus, askofu wako anaweza kubali miguu yake ibusiwe na malaya? Yeye anakubali. Ni upendo wa namna gani? Hayo yote ni mafunzo tosha sisi kama viongozi kuyaiga na kuyaishi kwa matendo.